الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. عباد الله، بعد الشكر والثناء أوصيكم ونفسي المقصرة أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani ziwe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu iliyokuwa na mapungufu mengi kabisa, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutbati ilaikum, khutba yangu kwenu nyinyi ndugu zanguni Waislamu, khutbatu akhin li akhi, ni khutba ya ndugu kwa ndugu yake. Lianni akhukum, kwa sababu mimi ni ndugu yenu. Kama taarifun, kama vile mnavyojua, anna almu'mina akhuhu almu'min, ya kwamba muumini ndugu yake ni muumini. Kama qala tabaraka wa taala, kama vile ambavyo alivyosema Allah, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Kwa hivyo waumini sote sisi ni ndugu, na khutba ya leo ni khutba kama vile ilivyokuwa hotuba ya ndugu kwa ndugu yake, lakini pia wa muhibbi lihabibi, na ni khutba ya kipenzi kwa kipenzi chake. Mimi ni kipenzi chenu na nyinyi pia ni vipenzi wangu. Kwa hivyo naombeni ndugu zanguni wasikilizaji, ndugu zanguni Waislamu, niazimeni masikio yenu, lakini pia fungueni nyoyo zenu kuweza kupokea maneno ambayo yatatokana na khutba yetu ya leo. Ewe ndugu yangu Muislamu, madha a'adatta linafsika fi shahri Ramadhan, umeandaa nini kwa ajili ya nafsi yako ndani ya mwezi huu wa Ramadhan? Sote twajua ya kwamba tupo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Sasa umeandaa nini kutokana na mwezi huu ambao una fursa nyingi kabisa? Fursa hizo utakapozitumia itakuwa ni sababu Kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi, na nafsi itazame na nafsi ichunguze imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Na sisi tupo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ni lazima kwa kila Muislamu aliyekuwa mwelewa, aliyekuwa na akili zilizokuwa salama achunguze na pia ajitazame ameandaa nini kwa ajili ya Ramadhani hii mpaka inamalizika. Atakuwa ameandaa nini? Atakuwa amevuna nini? Je, atakuwa amepoteza wakati wake katika Ramadhani hii? Ndugu yangu Muislamu, hadha shahru alazim, mwezi huu uliokuwa mkubwa, mwezi huu uliokuwa na baraka nyingi kabisa, mwezi ambao tufattahu fihi, hufunguliwa ndani yake abwabul janna, milango ya pepo, watughallaqu abwabu nari, na hufungwa kabisa milango ya moto, lakini pia hutiwa minyororo mashaitani. Na Allah subhanahu wa ta'ala ya'tiqu ibada, anawaacha huru kabisa waja wake minan nar, anawaacha huru na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ndani ya Ramadhani hii utakuwa umeandaa nini? Nafsi yako utakuwa umeiandalia nini? Lazima kwa kila Muislamu ajitathmini, na haya sio masiku kama masiku mengine, usije ukayadharau ukayachezea ukapoteza muda wako pasina ya kutumia fursa kubwa kabisa ya mwezi huu wa Ramadhani. Ewe ndugu yangu Muislamu, hal azamta ala tauba, je, umeazimia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe mwenye kufanya maasi mbalimbali, ewe mwenzangu na mimi ambao tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, tumemkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala katika nje ya Ramadhani. Nje ya Ramadhani tumemkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umeazimia kutubia na kuacha kabisa yale ambayo uliokuwa ukiyafanya nje ya Ramadhani, ama huna mpango kabisa wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa hal nawaita takhallusa, je, umenuia kule kujinasua kabisa min jamii almaasi walmunkarat, umenuia kujinasua kabisa na maasi yetu pamoja na machafu yote? Je, umenuia kuyaacha? Wewe ambaye uliokuwa ukibeti nje ya Ramadhani, wewe ambaye uliokuwa ukifanya uzinifu nje ya Ramadhani, wewe ambaye uliokuwa huswali, unaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, je, umenuia kujinasua na maasi haya? Je, umenuia kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukashikamana na ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima ufikirie wewe kama Muislamu, je, umeazimia na kunuia mambo kama hayo? Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye yeye ndiye mbora wa viumbe, yeye ndiye aliyesamehewa madhambi yake yaliyokwisha tangulia na yajayo. Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha tangulia, amekwisha mfutia madhambi yake. Sasa tazama huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, mimi ninatubia, mimi ninarejea kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kila siku mara 100. Huyu ni mbora wa viumbe ambaye tayari amekwisha samehewa madhambi yake, lakini tazama alivyokuwa akifanya juhudi ndani ya kila siku anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake mara 100. Mimi na wewe ni nani mpaka tusiwe tayari kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi ni wakosaji wakubwa sana, tunakosea usiku na mchana, lakini tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha waja wake watubie kwake yeye, nadahum bismil iman, aliwaita kwa jina la iman. Allah subhanahu wa ta'ala akawaita kwa jina la iman.
Madha qala tabaraka wa taala, alisema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema watubu ila Allah, na tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allahi jamia, na tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Tukitaka ufaulu wa kweli ndugu zanguni Waislam, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani ambao toba zinakubaliwa sana na Allah huwaacha huru waja wake na moto, tujitahidi sana kutubu na kuachana kabisa na machafu tuliyokuwa tukiyafanya. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ibni adama khata, kila mwana wa Adam ni mwenye kukosea. Ni kweli kabisa, hakuna mwanadamu aliyekuwa mtakasifu, hata kama asome kiasi gani, hata kama awe na ushekhe wa kiasi gani, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa khairul khata'in, na wakosaji waliokuwa bora, wale ambao wanakosea na wakawa ni wakosaji waliokuwa bora, at-tawwabun, ni wale wenye kutubia. Sasa kama tunahitaji usalama, tunahitaji kuwa wabora, basi tujitahidi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye uliokuwa ukifanya uchawi, wewe ambaye uliokuwa ukifanya maovu ya kila aina, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia. Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote, hata ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Hata kama uliua, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe muda wa kuwa utafuata masharti ya toba. Kwa hivyo ewe ambaye umeifanyia israfu nafsi yako, umefanya maovu ya kila aina, fursa ya Ramadhani hii jitahidi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake warudi kwake. Ewe Muislamu, lazima ujue ya kwamba at-tauba, toba ndugu yangu Muislam, amrun sahlun maisurun, ni jambo jepesi sana na ni rahisi sana, wala halina kazi ngumu, jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa fihi mashaqqa, hakuna tabu kabisa katika jambo la kutubia. Jambo la kwanza kabisa, imtina, ujizuie. Kama ulikuwa ukifanya uzinifu, uachane na uzinifu. Hiyo ni sharti ya kwanza kabisa ya toba. Acha kufanya maovu, imtina, kujizuia. Ulikuwa husali, basi swali. Ulikuwa hufanyi ibada mbalimbali, basi fanya. Ulikuwa ukifanya makosa ya aina tofauti tofauti, imtina, jizuie na kufanya makosa hayo. Lakini pia wanadam na ujuti, jutia kwa makosa uliokuwa ukiyafanya, juta kabisa. Lia katika nafsi yako, umia, kwa nini nilikuwa ninafanya uzinifu? Kwa nini nilikuwa nikibeti? Kwa nini nilikuwa nikila riba? Kwa nini nilikuwa nikifanya vile na vile? Na mwisho kabisa wa azmu, na azimia kuto kurejea katika yale uliyokuwa ukiyafanya. Hizo ni sharti tatu za toba. Makosa ambayo umeyafanya kati yako wewe na Mola wako, umemuasi Mola wako, masharti yake ni matatu. Jizuie na kufanya makosa hayo, lakini pia lazima ujute na pia uazimie kuto kurejea katika makosa hayo. Kwa hivyo ewe Muislamu, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeamua kufanya ibadat, umeamua kuswali sala tano, basi rudi kikweli kweli. Lakini kama utafanya toba ya kiujanja, toba ambayo haina faida ndani yake, ni kwamba Ramadhani itakapomalizika na wewe utarudi katika uasi wako uliokuwa ukiufanya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubu ila Allahi taubatan nasuha, rejeeni kwa Allah, tubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli. Ndugu zanguni Waislamu, tujitahidi kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, kwa sababu kama utatubia toba ya ujanja ujanja, ni kwamba Ramadhani itakapomalizika, kama ulikuwa ni mwenye kuswali ndani ya Ramadhani, Ramadhani imemalizika, utaacha kuswali.
Kama ulikuwa hufanyi uzinifu katika Ramadhani, Ramadhani ikimalizika utaendelea na uzinifu wako ambao ulikuwa ukiufanya kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fursa ndo hii ambayo tupo nayo na tunaishi nayo. Jambo lingine ambalo inatakiwa tujue ya kwamba ni fursa katika fursa za mwezi wa Ramadhani ni ahmiyatul waqti, umuhimu wa wakati. Wakati tuliokuwa nao ni wakati uliokuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Lazima wakati huu tuutumie vyema kabisa, tuutumie kufanya khairati mbalimbali, kwani wapo ambao waliokuwa wakitamani kudiriki mwezi huu wa Ramadhani lakini imeshindikana. Wapo ambao waliokuwa wanatamani wafunge Ramadhani hii lakini imeshindikana. Wewe na mimi tumediriki mwezi huu wa Ramadhani, tujitahidi kutumia fursa hii vizuri, wala tusije tukaichezea fursa hii, kwa sababu fursa mara nyingi huwa hairejei mara mbili. Yawezekana Ramadhani hii ndo ya mwisho kwako wewe katika maisha yako. Basi itumie fursa hii vizuri ili uweze kupata thawabu nyingi na uweze kuinasua nafsi yako na machafu, bali na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, pia katika mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaika akhi alhabib, chukua ewe ndugu yangu kipenzi, baadhi al-umuri allati tu'inuka ala ightinami awqati hadha ash-shahri. Chukua ewe ndugu yangu kipenzi baadhi ya mambo ambayo yatakayokusaidia kupatia faida mwezi huu wa Ramadhani. Yachukue mambo haya ambayo yatakupatia faida kubwa kabisa katika mwezi huu wa Ramadhani. Wa imari bil a'mali salihah, lakini pia na kuimarisha masiku yake kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema kabisa. Jambo la kwanza kabisa ni lazima kwa kila Muislamu ajue ya kwamba asiyamu ibadatun wa laysa ada, funga ni ibada na sio desturi. Kwa sababu kuna watu wanafunga kwa sababu tu waliwakuta baba zao na babu zao wakifunga, hawajui ya kwamba funga ni nini. Wanaona kwamba funga ni jambo la kawaida. Ewe Muislamu, jua ya kwamba asiyamu ibada, funga ni ibada, walaisa ada, na wala sio desturi, sio jambo la kidesturi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Funga hii tunayoifunga ni kwamba hata waliokuwa kabla yetu walikuwa wamelazimishwa kufunga, wamefanywa kwamba ni lazima wafunge. Kwa hivyo lazima wewe kama Muislamu ujue ya kwamba funga ni ibada na wala sio jambo la kidesturi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana, yeyote ambaye atakaifunga Ramadhani imanan, kwa imani, anaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyefaradhisha funga hiyo, na anaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka afunge funga hiyo, wahtisaban, lakini pia na akafunga kwa ajili ya kutaka malipo, hajafunga kwa ajili ya kutaka kujionyesha kwa watu, hajafunga ili watu wamsifie, ili watu wamseme, kafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yaliyokwisha tangulia. Sharti la kwanza, ufunge kwa imani. Usije ukafunga kwa sababu tu unalazimishwa na baba yako Unalazimishwa na familia yako, unaona familia yako atakusema vibaya, funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahtisaban, na ufunge pia kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yaliyokwisha tangulia. Hii ni fursa kubwa sana. Sisi twajijua ya kwamba tunakosea sana. Kila mtu anaijua nafsi yake inakosea kiasi gani, ina muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani. Basi rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, funga funga kama vile ambavyo inavyotakikana, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako. Ndugu yangu Muislamu, lazima ujue ya kwamba Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, ni'matun yajibu shukruha. Mwezi wa Ramadhani ni neema ambayo ni lazima tushukuru sana. Yaani wewe kuudiriki mwezi wa Ramadhani, jua ya kwamba upo ndani ya neema kubwa sana. Na unajua wengi katika sisi huwa neema hatuwezi kuitambua isipokuwa baada ya kuondoka. Lakini yule anaye tafakari vizuri anaelewa ya kwamba yupo katika neema kubwa sana. Kwa hivyo lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukithirisha kufanya mema katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini kama hautofanya mema ukaendelea kuzorota, uelewe ya kwamba utakuwa hujaishukuru neema ya Ramadhani. Ni wangapi katika sisi waliokuwa wakitamani kudiriki mwezi wa Ramadhani lakini wameukosa? Kwa hivyo lazima utumie fursa hii ya mwezi wa Ramadhani vyema kabisa ili uweze kusamehewa, lakini pia ili uweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Muislamu, jiepushe na kulalalala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiepushe na kukesha na kutazama vitu vya hovyo katika mwezi huu wa Ramadhani. Wapo watu Ramadhani kama hii ilivyoingia, wao kazi yao ni kulala tu, kana kwamba funga ni kifungo kwake yeye. Yaani yeye akishakula daku, kinachofuatia ni analala tu. Mchana kama saizi yupo kitandani, ukifika muda wa kufuturu anafuturu na kurudi kwenda kulala. Ramadhani sio kwa ajili ya hivyo. Haukatazwi kulala kupumzika, lakini sio unapumzika, yani unalala mpaka unakithirisha. Jitahidi kufanya ibada mbalimbali, jitahidi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini pia usikeshe kinyume na vile ambavyo sheria inakutaka kukesha. Usije ukakesha kwa kule kufanya maasi, usije ukakesha na kufanya madhambi ya kila namna. Jitahidi kuutumia usiku kama vile ambavyo inavyotakikana. Ndugu zanguni Waislamu, iyaka an yafutaka ash-shahru wa anta fi ghafla, jiepushe sana mwezi huu wa Ramadhani usije ukakupita ukakuacha ukiwa katika hali ya kughafilika. Umeghafilika kabisa, huna habari nao. Wapo baadhi ya Waislamu, yani Ramadhani kwao hata yani hawahisi chochote. Yani utamkuta anakula mchana wa Ramadhani, utakuta anafanya maasi mbalimbali mchana wa Ramadhani, na sio mchana tu, hata usiku, kwa sababu wapo watu wanaamini ya kwamba maasi mchana wa Ramadhani unapata madhambi makubwa sana kuliko usiku wa Ramadhani. Lakini kwa taarifa yako ujue ya kwamba usiku wa Ramadhani ni usiku mzito sana, na utakapofanya maasi katika usiku wa Ramadhani ni kwamba umefanya uasi uliokuwa mkubwa sana. Kwa hivyo fanya utiifu mchana wa Ramadhani, lakini pia na utiifu ufanye usiku wa Ramadhani ili uweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye umeamua umeamua kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeamua kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani, jifunze kitu ya kwamba hata Ramadhani itakapomalizika uendelee kufanya ibada. Usije ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani tu ya Ramadhani. Watakutafsiri watu ya kwamba ulikuwa ukiabudu Ramadhani. Lakini kama utaendelea kufanya ibada hata baada ya kuondoka Ramadhani, hakika utakuwa umefanya jambo lililokuwa zuri sana. Katika vitu ambavyo inatakiwa ujitahidi sana ni tilawatul Qur'an. Jitahidi kusoma Qur'an. Je, wajua ya kwamba Qur'ani utakapoisoma unapata malipo makubwa sana, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Msikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan, yeyote ambaye atasoma herufi moja min kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, herufi moja tu, Man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala atapata jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni kwa 10 mfano wake, ya kwamba hilo moja linahesabika ni 10. Yani herufi moja utakapoisoma unapata thawabu 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi ya kwamba alif lam mim ni herufi moja, eti ni herufi moja, naam, bali anasema bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifu tu ni herufi moja na lamu ni herufi moja na mimu ni herufi moja. Kwa hivyo utakaposema alif lam mim tayari umesoma herufi tatu, una thawabu 30. Sasa je, ndani ya Ramadhani una thawabu kiasi gani? Kwa nini unakaa kijiweni na kufanya ama na kuleta mazungumzo ambayo ni kinyume kabisa na sheria? Unakaa kijiweni kuwasema watu, kuwasengenya watu, kuwatukana watu. Kwa nini usikae msikitini ukasoma Qur'ani? Kwa nini usikae nyumbani na familia yako ukawasomesha Qur'ani, ukadarasishana na wao Qur'ani? Ewe Muislamu, utumie mwezi wa Ramadhani vyema, soma sana Qur'ani kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake. Jambo lingine, ewe Muislamu, qiyamul layl, jilazimishe sana na kusimama usiku, hususan sala ya tarawih. Sala ya tarawih ina malipo yaliyokuwa makubwa sana, ni sunna iliyokuwa na nguvu mno. Jitahidi sana Muislamu kuswali sala ya tarawih. Lakini ajabu kubwa utakuta miezi inavyozidi kwenda mbele na watu wanazidi kuiacha swala ya tarawih, wanabaki wazee msikitini, lakini vijana tunaamua kuingia mtaani kwenda kutafuta pesa sijui ama kwenda kufanya habari zingine. Tujitahidi sana kuswali swala ya tarawih. Tena utakaposwali wewe pamoja na imamu ukafungamana na imamu kuanzia mwanzo wa tarawih mpaka anamaliza swala ya witri, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa malipo ya kwamba umesimama usiku mzima. Je, unaonaje ukasimama swala ya tarawih katika masiku 10 ya mwisho? Na ndio masiku ambayo wengi katika sisi Waislamu tunaghafilika, tunayaacha kabisa, masiku ambayo ndani yake inapatikana Lailatul Qadri. Je, utakapofanya hivyo ya kwamba umeswali pamoja na imamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia umesimama usiku mzima. Je, kama usiku huo ukadirikiwa na usiku wa Lailatul Qadr, utakuwa umefanya ibada yenye hadhi kiasi gani? Tena kitendo ambacho utakifanya katika usiku wa Lailatul Qadri hakiwezi kufanana ama ni sawasawa na umefanya ibada ndani ya miezi 1000. Kwa hivyo ewe Muislamu, jitahidi sana kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kwani sisi ni wakosaji, sisi ni watu tunafanya maasi ya kila aina. Tujitahidi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada za kila aina ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe madhambi yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma yassir kulla asir, Allahumma yassir kulla asir, fa inna taysira kulli asir alayka yasir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir kulla asir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alaihim bimusaytir.